Mheshimiwa Spika, awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwako wewe na kwa ajili ya kwetu sisi sote hapa. Imempendeza sana Mwenyezi Mungu siku hii ya leo uje kukabidhi nyumba ya muhitaji ambayo Roho Mtakatifu wa Mungu alikugusa ndani ya moyo wako ili uweze kusaidia wahitaji. Mwenyezi Mungu akubariki sana na asikupungukie. Nimepewa dakika 2 ama moja ikiwezekana. Nilitamani kuongea zaidi, lakini nipende kutoa shukrani nyingi kwa yale yaliyokwenda kupita juu yako. Wanyakisondela, Mheshimiwa Dr. Tulia, yeye ni mbunge wa Mbeya Jiji, lakini kwa mapenzi makubwa haya mambo badala ya kubagua kwamba akafanya Mbeya Jiji peke yake, maana Mbeya Jiji anafanya mambo mengi makubwa kweli kweli, lakini ametukumbuka huku Rungwe, huku Kisondela. Ndugu zangu, ninaomba sana kutoka kwenu, ninaomba sana kutoka kwenu maombi. Tumuombee sana Dr. Tulia Ackson. Mambo anayoyafanya na makubwa ambapo Mwenyezi Mungu anamtuma kwa ajili yetu. Naomba niseme Wanyakyusa twesa, wana Mbeya wote, wana Rungwe wa Tanzania na dunia nzima, uju umwanitu tungegeke urwaifumbi, tungegeke urwaifumbi kange tumwiputirege na loli loli. Sisi wote tunamjua Mwenyezi Mungu. Tunapoamka, tunapokula, tunapolala, tunaomba. Katika maombi yetu hayo tusiache kutaja jina la Dr. Tulia Ackson ili Mwenyezi Mungu aendelee kumkumbuka katika majukumu yake yote anayoyafanya. Kisondela hoye! Tunakushukuru sana Dr. Tulia Ackson. Mwenyezi Mungu akatimize kila haja na hitaji la moyo wako. Umefanya mengi sana na unaendelea kufanya mengi sana kwa upendo mkubwa pasipo kubagua. Mwenyezi Mungu aendelee kukukumbuka. Lakini pia nimshukuru sana kupitia mkutano huu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupendekeza jina lako wewe, kukubariki ili uende ukagombee nafasi kubwa duniani kuwa rais wa mabunge ya dunia. Na ninashukuru zaidi pia wananchi wa Rungwe, wananchi wa Mbeya, wananchi wa Tanzania nzima kwa maombi yao yote ambayo yalikwenda kufanikisha hatimaye ukaibuka kuwa rais wa mabunge ya IPU duniani. Asante sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza salama. Mubarikiwe sana nyote. Asanteni sana wote kwa kufika. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana.